Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukapate kufungua mioyo yetu katika maisha yetu. Si mimi nayenena bali ni Mungu. Kuna wakati nilitoa mfano hapa, nikasema ya kwamba kulikuwa na mama ambaye alikuwa na mbuzi. Mbuzi huyu alikuwa na kidevu kikubwa sana na alikuwa anampenda. Alikuwa anampenda sana, mpatia manyasi akamletea. Siku nyingine yule mbuzi akafa. Sasa wakati alipofika katika ibada, yule mhubiriji naye akawa na kidevu kikubwa. Sasa yule mama anapomwangalia yule mhubiriji, machozi yanamtoka. Yule mtumishi wa Mungu akamuuliza, mama, una nini? Akasema, ninapokuangalia nakumbuka mbuzi wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo nasikia machozi yananitoka. Huenda vile nimesimama, usinifananishe na chochote kule nje. Naomba uweke mawazo yako kwa Bwana ili Bwana akapate kuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Usinifananishe na mbuzi yako, usinifananishe na yule mliyekosana, usinifananishe na yule mwingine. Lakini naomba utarajie kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wa Bwana leo si wangu. Maana wengine husema ujumbe wangu, lakini si wangu, ni wa Roho Mtakatifu. Amesema tukaweze kuongea kwa ujasiri, kwa uaminifu, kwa utakatifu, kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya yote yakiwa katika maisha yetu tutafaulu. Na ndiposa tumeweza kusoma katika kitabu kile cha Ayubu. Tunajua kabisa historia ya Ayubu, kila mmoja, hata watoto wadogo, kwamba Ayubu alikuwa mwaminifu, alikuwa mwelekevu, mtimilifu, mwenye kumcha Mungu na aliyeepukana na maovu. Bwana asifiwe sana. Mambo manne ambayo alikuwa nayo Ayubu katika maisha yake yalimfanya mpaka Ayubu akafaulu katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mwelekevu, alikuwa mtiifu ama mtimilifu aliyekamilika, alikuwa mwenye kumcha Mungu, alikuwa mwenye kuepukana na maovu. Bwana asifiwe. Ndiposa hata vita vilivyotokea akaweza kupata ushindi kwa sababu ya haya mambo. Tumesoma vizuri, hiyo ni kile kifungu cha kwanza. Bwana, tukaambiwa ukisoma huo mlango mpaka chini hatukumaliza, tukaamka tu kwenda mlango ule wa pili. Lakini unaposoma huo mstari wa kwanza na wa pili, unaona vile ambavyo Mungu aliweza kujivunia na mtumishi wake Ayubu, kwa sababu alikuwa mwenye kumcha Mungu, alikuwa mwaminifu, aliyekamilika. Hivyo neno linasema ya kwamba wakati wana wa Mungu walipokuwa wameenda katika ushirika, kumbe ushirika hauanzi na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hutakuja kwa ushirika, unakiuka sheria ya Mungu. Wana wa Mungu wakaenda wakajihudhurisha mbele za Mungu. Sijui walikuwa wameenda kutoa taarifa gani, lakini walikuwa wameenda kwa Mungu. Tunaambiwa shetani naye akaenda naye mahali pale, akakaa naye kando kando. Lakini Mungu alipotazama katika huo ushirika wa wale wa machairman, sijui walikuwa ni, akamwona shetani pale naye. Akamuuliza, shetani, umetoka wapi? Hebu tusikie haya maneno ya shetani vile alivyomjibu Mungu. Nataka uyaweke hayo katika moyo wako. Akamwambia, nimetoka kuzunguka zunguka. Ya kwanza anazunguka zunguka tena huku na huku na humo. Ametoka duniani, amezunguka zunguka huko na huku na humo. Humu ni wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamuuliza shetani, je, mmemwona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia, nimemwona, ni kwa sababu umembariki, umemzingira na mali, umempatia uzima.
Akasema, Bwana umenipa na Bwana umetwaa, na jina lako libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutingisika kwa sababu alikuwa mwaminifu, alikuwa mwelekevu, aliyekamilika mbele za Mungu, asiyependa mabaya na uovu, anayemcha Mungu peke yake. Kwa hivyo katika yote ambayo aliyapata siku ile, moyo wake haukuangalia duniani kwamba ni nini ama ni nani aliyeweza kuharibu hivi vyote, na ni kwa sababu gani. Hakuweza kusikitika katika moyo wake aseme huenda nikawa nimefanya dhambi ndiposa nimeharibikiwa hivi. Hapana. Amesema Bwana umetoa na Bwana umetwaa, na jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Mlango wa pili tukaambiwa shetani akarudi tena mahali pale, na Mungu akamuuliza hilo swali tena, umetoka wapi shetani? Nimetoka duniani kuzunguka zunguka huku na huku na humo pia. Umemwona Ayubu mtumishi wangu aliye mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, ambaye ameepukana na uovu? Akamwambia, nimemwona. Ni kwa sababu umempatia mwili mzuri, ana kitambi, akioga anameremeta, gusa mwili wake ukaona. Akamwambia nenda. Lakini kitu ambacho Mungu alimwambia shetani ni kwamba usiguse uhai wake. Bwana asifiwe sana. Shetani akarudi tena kwa Ayubu, akampiga Ayubu kwa majipu kutoka utosi hadi wayo. Hakuwa na mahali pazuri katika mwili wake, kiasi cha kwamba hata mkewe ambaye ameona haya yakitendeka, ni kwa sababu gani? Angalia maneno ya huyu mama vile alivyosema. Hakusema umerogwa, hakusema umeonewa, lakini akajua kabisa kwamba ni Mungu, na akimkufuru Mungu atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani kwa sababu alizunguka huko na huko na humu, akaingia pia katika nyumba ya Ayubu kiroho, akaharibu roho ya yule mama ili aguse roho yake kabisa na aweze kufa. Na alijua kabisa kwamba Ayubu atakapomkufuru Mungu atakufa, maana hiyo ndio mwisho wake, atakuwa amefeli mtihani. Lakini Ayubu hakufanya dhambi katika kinywa chake wala mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu akasimama na neno la Mungu, akasimama na ukamilifu wa Mungu, akasimama na kumcha Mungu, akasimama na kumtazama Mungu. Ikiwa mimi nilikuja uchi katika mwili huu, nitarudi bila chochote. Sikuja na mke, sikuja na watoto, sikuja na mali. Ni wewe Mungu uliyenipa, na kwa sababu umeruhusu, jina lako Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu akakaa katika hali ya kumtumainia Mungu, katika hali ya kumcha Mungu. Katika maneno yake unaposoma mlango wa Ayubu, hakuna mahali alipomkufuru Mungu kwa sababu ya majaribu ambayo alikuwa ameyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasoma hata mlango wa 3, vile ambavyo marafiki zake walikuja pale wakashindwa hata na kuongea, maana mashaka yake yalikuwa mengi sana. Mashaka ya Ayubu yalikuwa makubwa. Hatujafikia hapo na hatutafikia, maana si imani yetu haijafikia mahali pale, ndiposa hatutafikia. Lakini hata kama ni mimi na wewe, tungekosa neno la kumfariji Ayubu, kwa sababu ikiwa unaweza kufiliwa na mtu mmoja na ukafenti, je, watoto 7 ni mara ngapi?
Bwana asifiwe sana. Lakini katika yote Ayubu hakutenda dhambi, kwa sababu alikuwa ameshikamana na Mungu, akaendelea kumcha Mungu, akaendelea kukaa na Mungu katika matatizo na mashaka aliyoyapata. Bwana hakumwacha, roho yake haikutingisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu hata yule mama ambaye alikuwa amefikia kiwango hicho hakuondoka kwenda kwao. Bwana asifiwe sana. Aliendelea kumhudumia kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba Ayubu akaweze kukaa na mwisho wake Bwana akaweze kumuinua. Hivyo yule mama akaendelea kumhudumia hata ingawaje ni kwa uchungu, hata ingawaje ni kwa kusononeka, lakini akakaa pamoja na Ayubu. Marafiki wake wakamtuliza, mwisho wake Ayubu akaweza kuokoka na akaweza kurejeshewa mali yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwili huu tu ambao shetani amepatiwa mamlaka, ni katika mali zetu, ni katika mambo yote ya dunia hii, lakini kile kitu cha thamani ambacho aliweka ndani yetu Mungu, shetani hana mamlaka nacho. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Mungu akasema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, ni lipi gumu nisiloliweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Tena akasema mimi ni Mungu, sijaribu mtu kwa maovu. Mungu hajaribu mtu kwa mabaya, wala hawezi kujaribiwa kwa mabaya. Usimjaribu Mungu kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti naenda kuiba, Mungu unisaidie. Si Mungu atakaye kusaidia, utajisaidia kwa sababu Mungu hajaribiwi. Kwa hivyo Mungu akakaa pamoja na Ayubu, na kwa sababu alijivunia, ni kwa sababu ya kujivunia kwamba huyu ni mtumishi wangu, huyu ni mwanangu, huyu ni mkamilifu wangu, ndiposa akaamuru hayo yakaweze kumpata kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nasi tunapoangalia maisha yake yanatutia moyo. Ndiposa nimekwambia mpendwa kwamba tukaweze kusema katika hali ya uaminifu, katika hali ya ushujaa na ujasiri, tukiwa na imani ya kwamba Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu na anakuona vile uko, na kwa sababu ya ukamilifu wako anajivunia na anaachilia yale mabaya ya kupate kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ayubu akamfurahisha Mungu. Ayubu akapata kibali na neema mbele za Mungu, kiasi cha kwamba mbele ya shetani Mungu akajitukuza, akajiinua na kujivunia. Umemwona mtumishi wangu? Nimemwona. Hata ukamfanya nini, hata nikufuru huyu, hata uguse wapi, hata niacha. Na Mungu alikuwa kabisa na hakika ya maisha yake Ayubu, kwa sababu ya vile alivyoishi akimcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliposoma somo letu lile la Marko, tunaona vile ambavyo watu walikuwa, Mafarisayo walikuwa wameishi na Kristo, wameishi katika kuijua dini, wameishi katika kulijua neno. Lakini Yesu alipokuja, na wanajua sheria kabisa, lakini hapo hapo wanaenda kumjaribu Mungu katika mabaya. Bwana asifiwe sana. Neno hili limekamilika ama limekamilisha neno lile la Ayubu, ya kwamba kama mke wa Ayubu angeondoka pale angefanya makosa, kwa sababu Ayubu hajakufa. Ndiposa akawaambia ya kwamba ikiwa mtu atamwacha mkewe ama mumewe, Na akaendelea kukaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho wa yote Bwana akaweza kumuinulia Ayubu kizazi kipya. Soma Ayubu katika kule mwisho kabisa, utaona vile ambavyo Mungu aliweza kumbariki Ayubu. Akawapatia binti ambao hawajakuwako na hawako na hawatakuwako uzuri wao. Bwana asifiwe. Hata msichana ujipake rangi gani, ujifanye nini mama, hujafikia wasichana wa Ayubu na hutawafikia, kwa sababu wao walipambwa na Mungu. Mungu akambariki, akambariki tena, akambariki na ng'ombe, akambariki na kondoo, akambariki na wachungaji, akabariki kizazi chake, akambariki afya yake, akawa tena kiumbe kilicho hai. Bwana asifiwe sana. Napenda tu nikwambie ya kwamba wengine masaa haya huwa ni masaa ya kwamba tumekula na tunataka kupumzika, lakini masaa yameenda. Tafadhali usilale. Nataka ushike hichi cha kwamba Bwana analo tumaini katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ujue ya kwamba hizo zote taabu, shida, mashaka yanapokupata na kujia, si shetani, bali Mungu ameruhusu shetani ayafanye kwa sababu aweze kujivunia katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Huenda hata hivyo sisi hatujui, lakini huenda jana ama juzi shetani alikuwa katika hivyo vikao tena, na Mungu akamuuliza, je, umemwona mtumishi wangu Madalacha? Je, umemwona mtumishi wangu Mary? Je, umeona mtumishi wangu huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi hatujui, na Bwana anasema nenda ukaguse. Unapata njaa kidogo, ukipata njaa unalia. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Hayo ndiyo maisha ya wanadamu. Wakati unapokuwa juu, unaposhuka, watu hukutafutia sababu. Yule pengine amerogwa, yule pengine amemkufuru Mungu. Wamama tunapatiwa majina mengi. Angalia vile alikuwa anatembea sasa hivi, sasa hata ameishiwa. Hawajui ya kwamba mengine ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Katika macho ya wanadamu watakuweka katika mizani mbalimbali, lakini je, wewe mwenyewe umejiweka wapi? Bwana asifiwe sana. Utachekwa, utadharauliwa. Angalia yule alikuwa anajivuna, alikuwa anatufanya hivi, alikuwa na watumishi, lakini saa hii ndipo tunapoangalia katika maisha yetu, tunakimbilia watu mbalimbali. Zaburi imesema ya kwamba sitaenda kukaa na watu ambao wanatenda maovu, sitakaa nao. Daudi anasema mambo haya, siwezi na sitaketi pamoja nao na sitakula pamoja nao. Kwa ajili ya Bwana nitakaa vile nilivyo, ili jina la Bwana lipewe sifa. Lakini watumishi wa Mungu wakati huu tunakosa kumuona Mungu kwa sababu ya haya mambo matano ama manne ambayo yako yalikuwa katika mtumishi wa Mungu Ayubu: utakatifu, ukamilifu, kumcha Mungu na kuepukana na maovu. Huku kuepukana na maovu kunatufanya mpaka tunakosa ushirika, tunakosa kwamba Mungu hajivunii na sisi. Anapotutazama anaona haya na kujuta. Ndiposa akasema nagairi wakati ule wa Nuhu, nagairi kwa nini nilimuumba mwanadamu, maana nao yafanya ni makubwa. Nagairi. Wakati alipowatoa wana wa Israeli Yetu. Lakini tunaye mtetezi ambaye anatutetea kila wakati. Mungu akasema ya kwamba kunaye Roho ambaye anatuombea hata kwa kuugua, anasononeka kwa ajili yetu. Kila wakati tunasamehewa, tunarudi hapa. Hatuwezi kuepukana na maovu haya maovu, na ulimwengu wa sasa ni wa maovu, umejaa dhambi na shida nyingi. Lakini katika yote mtumishi wa Mungu Ayubu aliweza kupata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua hali zetu. Mungu anajua udhaifu wetu. Ndiposa anajivunia na maisha yetu. Ndiposa anajivunia na wokovu wetu sisi ambao tuliupata kupitia kwa Kristo Yesu mwana wa Mungu. Lakini sisi wenyewe tunaenda mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi wa Ayubu alikuwa anamjua Mungu. Alijua matendo ya Ayubu anayoyafanya. Kila mwaka anatoa sadaka. Fungu la kumi hakosi kamili. Anatoa dhabihu kwa ajili ya watoto wake. Unapotafakari maisha yake, huwa nayaangalia, yananifundisha sana na kunisaidia. Je, mimi ninaomba kwa ajili ya watoto wangu? Ninawakaripia? Ninawaonya? Ayubu alienda mbele za Bwana kwa nyumba yake, ile nyumba yake yote anaisogeza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara kwa mara. Wa baba, tumeambiwa kwamba nyinyi ndio vichwa katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe je, ni kichwa? Bwana asifiwe. Ikiwa wewe ni kichwa, unaendaje mbele za Mungu? Mungu anapokuangalia anaona nini ndani yako? Anaona kitu gani ambacho anaweza kusimama na aseme kweli huyu ni mtumishi wangu? Juu ya kwamba mara nyingi watu husema wamama wakisimama ndio kanisa linasimama, lakini kanisa bila baba si kanisa. Bwana asifiwe sana. Mjue kwamba wababa mko na muhimu na ni kitu cha thamani katika nyumba ya Mungu. Tunapoangalia Ibrahimu ni baba ndiye aliyebarikiwa. Bwana asifiwe. Tunaporudi kwa Yakobo pia naye ni baba. Ibrahimu alibarikiwa kwa sababu ya kumwacha Sara, akamwacha nyumbani, akamchukua Isaka na kuni na watumishi na punda, akaenda nao kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mlimani, na akabarikiwa pale. Tunapomwangalia Yakobo, wakati alipotoka katika nchi ile, aliwaacha wake zake na watumishi na wote, akaenda akalala peke yake. Na mahali alipolala kumbe ni njia ya malaika pale, akapata baraka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoangalia Zakaria, wakati akitoa dhabihu pale, yeye ndiye aliyepokea baraka kule hekaluni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mama nani aliyeweza kupokea baraka kwanza katika Biblia? Ni Hana peke yake. Lakini wengi ni kina baba. Hivyo baba, simama na ukamilifu, simama na utakatifu, mche Mungu, epukana na uovu, usimwache mkeo kama Yesu alivyosema, utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Wamama, tusiwe wapumbavu kama bibi ya Ayubu. Bwana asifiwe. Wakati baba baraka zinapopungua, tusimwache Mungu. Wacha tukaweze kushikana na waume zetu.
Wamesalia, baba naye anaugua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa hata wakati wa Yesu Kristo ambaye ndiye aliyelianzisha kanisa, wakati alipokuwa katika hali ya dhiki, mwanadamu alimkimbia akabaki peke yake. Huo ni udhaifu wa kina mama, lakini Mungu atutie nguvu, maana katika yote hakutoka nje ya nyumba, aliweza kubaki pale mpaka wakati alipoweza kurudishiwa baraka zake. Kwa hivyo kunayo matumaini kwa wale wanaokaa katika uaminifu wa Mungu. Kunao urejesho katika wale ambao wanakaa katika ukamilifu na kuambatana na kumcha Bwana. Yale yote ambayo shetani ameharibu katika maisha yako yatarudi. Bwana asifiwe sana. Bwana atarejesha, maana ameyaruhusu hayo kwa muda, akijua ya kwamba Mungu atarejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi tunaishi katika ulimwengu wa shetani ambao anazunguka huko duniani na humu. Nilikuwa naangalia humu ni wapi? Humu ni kanisani. Huko na huko, duniani na huko na wapi? Na humu. Kwa hivyo hata humu pia yuko. Hata kama tutasema shetani shindwa, toka katika, hatoki. Huwa hatoki. Kwa sababu amepewa ruhusa. Lakini hakupewa ruhusa ya nafsi yangu aniangamize. Ndiposa naishi katika hali ya ugonjwa, unaishi katika hali ya udhaifu, unaishi katika hali ya kukosa pesa, unaishi katika hali zote, unaishi. Maana hakupewa ruhusa ya kuniondoa katika maisha. Hata wachawi wasimame, hawezi. Bwana asifiwe sana. Hivyo Bwana atasimama na wewe katika hali zote. Mungu atasimama na wewe. Tusimame katika neno la mtumishi Ayubu kwamba hata nisipokuwa na mwili huu, lakini nimuone Yesu. Bwana asifiwe sana. Haijalishi ndugu, dada, utapitia katika hali gani, maana wakati huu shetani amemwaga mambo yake kwa wachawi, kwa waganga, kwa kila nini, lakini Yesu yuko pamoja nawe, hatakuacha, atakusimamisha imara, na kile ambacho ameweza kuweka katika moyo wako Bwana atakitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja juzi alikuwa amekuja kutufundisha, akatupatia moyo sana. Akasema yeye mahali yuko pale Malindi amepitia katika changamoto nyingi sana, na mwisho akapitia changamoto kwa bwana yake mkubwa, mumewe mkubwa. Yeye first born wake ni second born ni mvulana. Hasa akawa anamtafuta yeye. Akitoka shuleni huja, namwambia mwambieni Kazungu aje tule na yeye kile. Kazungu haendi. Mama anamwambia usiende, kwa sababu alikuwa anamtafuta kiuchawi ili aweze kumwangamiza. Alipomkosa mtoto, kwa sababu mama amesimama, akamtafuta bwana. Mwishowe akasema, akatangaza tu, akasema itakapofika tarehe fulani mwezi wa 10 saa fulani fulani atakufa. Ni bwanake huyu mama sasa, fulani atakufa. Watu wakaona mchezo. Akatangaza kabisa akiwa na ujasiri ya kwamba ninajua ya kwamba siku fulani saa fulani fulani atakufa. Akakaa akitangaza, akaenda mpaka kule mortuary attendants, alikuwa jirani yake, akamwambia siku fulani utapokea tu mwili wa fulani. Ilipofika siku hiyo, akapiga simu kwa mtoto wake, akamwambia naomba uniletee credit kwa sababu wakati babako mdogo atakapofariki nitakuwa sina credit ya kuambia watu. Kwa hivyo naomba uniletee credit. Mama akamwambia niletee, akaletewa. Ajabu ni kwamba siku hiyo yule mtu wa mochari aliyekuwa Amemwambia akapita, ametoka kazini, maana alikuwa hayuko duty asubuhi, akatoka kazini anaenda kwake, akamkuta bwanake yule mama akifua kule Mazeras, anafua pale. Basi akamsalimia, akapita, akaenda zake, akaenda akakaa. Alikuwa anaingia kazini saa 10 usiku.